Moja kwa moja kutoka katika studio za Washington DC, studio zetu za pale yuko Abdul Shatir, na hapa katika studio za Columbia ni Dr. Patrick Nigula, na leo hii tumepata nafasi ya kuungana na ndugu zetu kutoka katika jimbo la Texas na katika mji wa Dallas tunaye mchungaji Abson Nasua pamoja na dada Anna Ngoti. Karibuni sana katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza tu nianze tu kwa kuwatambulisha kwamba leo tumepata ugeni huu mzuri sana kutoka katika jimbo la hapo Texas katika mji wa Dallas. Pastor Nasua, hebu tuambie tu kwa kifupi kwanza, alafu tutakuja kwa dada Anna kuhusiana na Umoja International Outreach Church.
Ya Umoja International Outreach Church ni kanisa ambalo linawaunganisha watu wote wanaoongea lugha ya Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali duniani, awe ni mzungu awe ni Mchina, lakini anaongea Kiswahili.
Ndio.
Hili kanisa
Sawa sawa. Kwa utangulizi huo tu Pastor Nasua, umezungumzia tu ya kwamba Umoja International Outreach Church ni kanisa ambalo linawajumuisha Watanzania, sio Watanzania tu, watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili hapa katika taifa kubwa la Marekani. Na ukiangalia katika kipindi hiki ambacho sasa hivi tupo katika kipindi ambacho kitakuwa ni cha kama zaidi ya siku 60 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza tuanzie Tanzania, alafu tutakwenda katika Afrika Mashariki ya Kati na sehemu zingine duniani. Tuko katika kipindi cha uchaguzi Tanzania. Hebu tuambie tu umuhimu wa imani za kiroho na amani. Hebu gusia kidogo, kwa sababu hilo ndio eneo lako, Pastor Nasua.
ya Dr. Nigula, kama unavyojua, kwa taasisi zote za kidini, jambo letu kubwa tunalozungumzia ni amani, haswa tunapokuwa katika vipindi kama hivi vya uchaguzi. Kwa hiyo kazi yetu kama kanisa au taasisi ya kidini, tunahamasisha zaidi maombi na watu kushiriki katika mambo yote yanayohusiana na uchaguzi kwa njia na taratibu za serikali za nchi hizo. Kama sasa tuko na uchaguzi Tanzania, tunawahamasisha watu wafuate taratibu na miongozo inayotolewa na serikali, sisi kama viongozi wa dini, kwa sababu ni sehemu ya jamii.
Hapo umezungumzia kuhusiana na maombi na wanasiasa kufuata taratibu za kiserikali ambazo zimewekwa na Tume ya Uchaguzi. Sasa hebu ngoja niende tu kidogo kwa dada Anna Ngoti. Hebu tuambie tu wewe unafikiriaje katika swala la maombi, kwa sababu taifa la Tanzania limegawanyika katika dini mbili kubwa, dini ya Waislamu pamoja na dini ya Wakristo. Unawaambia nini Watanzania kwa ujumla?
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kutupa nafasi ya kuja na kuchangia mawazo katika jamii ya Watanzania wanaoishi nje Tanzania na ndani ya Tanzania. Na kwenye kujibu swali lako, maombi kwa mtu yoyote mwenye imani ndio msingi mkubwa wa maisha. Mambo yote yanatoka kwa maombi, na baada ya hapo tunaendeleza kila kitu katika maombi. Yale ambayo tunayaona yanakwenda kinyume na maombi yetu, huwa tunayarudisha tena pale pale kwenye ubao wa maombi na kuanza kuona wapi tulikosea tulipokuwa tunaomba mara ya kwanza.
Ndiyo. Sasa hebu nirudi tena kwa Pastor Nasua. Unawaambia nini wananchi wa hapo Dallas, Texas ambao ni Watanzania kwa sasa hivi? Kuna mpango wote wa kuwa na misa ya kuwaombea wagombea wote kuanzia kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wote pamoja na madiwani Tanzania katika kipindi hiki kigumu ambacho tunaelekea katika uchaguzi hapo Oktoba 28?
Ya Dr. Nigula, kama ambavyo nimegusia nafasi yetu kama taasisi ya kidini, tumeshaanza maombi rasmi siku kama mbili, Jumatatu tumeanza maombi rasmi kwa ajili ya kuombea na kuhamasisha watu katika masuala mazima ya uchaguzi. Lakini pia katika Jumapili zetu hiyo inakuwa ni moja ya vipaumbele kwamba tuongelee au tuombee mambo yote ya uchaguzi kwa ujumla. Lakini ninajua pengine unafahamu tuna ibada ambazo tunafanya mara tatu kwa siku, kila siku, Ijumaa, Jumatatu mpaka Jumamosi. Na katika hizo ibada sehemu kubwa ambazo sasa hivi tuna focus ni katika maeneo ya maombi. Lakini kila saa 2 ya usiku mpaka saa 3 kwa saa za Texas ni wakati ambao tunaomba specifically kwa ajili ya mambo yanayohusiana na uchaguzi na amani katika nchi ya Tanzania na Marekani ambazo ndizo zina uchaguzi kwa sasa hivi.
Sasa Pastor Nasua, turudi hapa nyumbani sasa. Nikisema nyumbani nina maana ya Marekani. Unawaambia nini Watanzania na Wamarekani kwa ujumla kuhusiana na uchaguzi unaokuja mwezi wa 11? Kwa sababu sisi hapa tunachagua rais na wabunge na baadhi ya wagombea wa sehemu mbalimbali katika upande wa majimbo. Unawaambia nini wananchi hapa Marekani kuhusiana na amani na utulivu katika siku ya uchaguzi huo wa mwezi wa 11?
Kitu kikubwa ambacho mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu ni kwamba kila mtu ana utashi wa kuchagua kitu anachokitaka au anachokipenda kulingana na sera za vyama husika. Kwa hiyo tunapenda kusisitiza kwamba uchaguzi sio ugomvi. Mimi naweza nikawa na msimamo wangu na mtu mwingine akawa na msimamo wa chama chake, na hiyo napenda kusisitiza kwamba ni sawa kabisa kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini yote yule unampenda au humpendi, lakini ndio amechaguliwa na wengi na tunatakiwa tumsapoti.
Sasa turudi kwa dada yetu Ana hapo. Pastor Nasua amezungumzia kwamba uchaguzi sio ugomvi, na mimi nitalipeleka swali hili kuangazia katika nchi yetu ya Tanzania ambayo itakuwa ni nchi ya kwanza katika kufanya uchaguzi mwaka huu mwezi wa 10 tarehe 28. Uchaguzi sio ugomvi, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na uchaguzi sio ugomvi?
Jambo la kwanza na msingi tufahamu kwamba sisi ni wamoja. Watu wote sisi tunaotoka katika nchi ya Tanzania tunaitwa Watanzania. Hatuitwi Wakristo, hatuitwi Waislamu, hatuitwi watu wa CCM ama wa chama cha kingine chochote cha upinzani. Sisi ni Watanzania. Hao watu ambao wako upande ambao hauko wewe bado ni ndugu zako, ni jirani zako, ni rafiki zako, ni watu ambao mnafanya wote kazi au hata mnafanya wote biashara. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la uchaguzi, kila mtu kama alivyosema mchungaji ana haki ya kuchagua anachokiona kulingana na mtazamo wake yeye na ufahamu wake yeye. Kwa hiyo tujifunze kuelewa kwamba haki ya mtu ni haki ya mtu. Unapoona kwamba mtu wako unaompenda hakufanikiwa kupita, ni jambo letu la muhimu ni kuhakikisha kwamba kwako wewe kuna amani, jirani yako ana amani, na upendo ambao ni kitu kikubwa kwenye maisha yetu sisi wanadamu, ni kitu kikubwa sana. Tujaribu kuona kwamba labda pale sisi ambapo hatukuona vizuri, wengi wameona ambapo sisi hatukuona. Kwa maana hiyo, upendo tunaoonyesha kwa watu sisi ambao tulikuwa tunafikiri wangeweza, lakini tukaona kwamba hawakuweza, tuonyeshe upande wa pili, tuwape ushirikiano, kwani hata yule mtu ambaye hakushinda bado ana mawazo mazuri ya kuchangia. Tukumbuke hilo, na hakuna chama kitasema kina kila kitu 100% sawa. Kila mmoja wetu ana sehemu yake ya kuchangia. Kwa hiyo tukubali kwamba sisi ni wamoja na upendo ndio utaotufunga sisi sote kama ndugu, kama jamii, kama taifa.
Sisi ni wamoja, sisi ni Watanzania, haki, amani na upendo. Leo hii katika kampeni za uchaguzi Tanzania tumemuona mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu amevaa kibaragashia na kanzu, na Tanzania Leo hii kule ni Ijumaa. Sasa swali hili linakwenda kwa Pastor Nasua. Unalichukuliaje swala la Tundu Lissu kuvaa kanzu na kibarakashia katika siku hii ya leo ya Ijumaa? Hiyo ni kuonyesha upendo, haki na amani,
Mimi ningeweza kusema kitu ambacho pengine Tundu Lissu anajaribu kuonyesha pale ni kwamba sisi ni wamoja na kwamba anaheshimu imani pia ya watu wengine, na kwa sababu hiyo, kwa vile leo ni siku yao ya ibada, ameona hiyo ndio njia nzuri au nyepesi ya kuonesha kwamba anaheshimu pia imani ya watu wengine, kitu ambacho ni muhimu na kimekuwa ni msingi wa taifa letu la Tanzania tangu enzi za baba wa taifa. Alikuwa mara nyingine kwenye sherehe kama hizo anavaa kibarakashe na vitu kama hivyo. Ni ishara ya kuonyesha mshikamano na kwamba kila mmoja anathamini imani ya mwenzake.
ishara ya kuonyesha ushikamano na kuthamini dini ya wenzetu Waislamu Tanzania. Unaiona inaporomoka au inaendelea kukua? Dada Ana Ngoti, hebu tuelezee tu kwa kifupi hapo.
Kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba imani, upendo na ushirikiano kwa Tanzania havijaporomoka. Havijaporomoka kwani hatujafika mahali tukasikia Tanzania kwamba kwenye jamii za watu kuna utengano. Bado watu wanakwenda wanapeleka watoto kwenye mashule bila ya kujali itikadi zao, bila ya kujali dini, bila ya kujali ukabila. Wanapeleka watoto shule kama shule. Unapokwenda kutafuta kazi, haijalishi wewe ni Mkristo ama ni Muislamu, kama umestahili kupata kazi, unapata kazi. Hatujafika kwenye sehemu hiyo. Kwa maana hiyo basi, naona kwangu mimi ushirikiano na upendo kwa Watanzania bado upo na unaendelea kuwepo.
Sasa turudi kwa Pastor Nasua. Katika umoja, amani na ushirikiano katika kanisa lenu au kanisa letu la Umoja International Outreach Church hapo Dallas, umeshawahi kushirikiana na ndugu zetu wa upande wa pili au wa dini ya Kiislamu wa Kitanzania na pamoja na kutoka katika mataifa mengine? Unalionaje hili swala hili katika kipindi hiki kigumu kwa sisi tuliokuwepo hapa Marekani na ndugu zetu waliokuwepo Tanzania?
Ningesema kwa mimi labda nina experience kubwa sana na watu wa imani nyingine, hasa Waislamu. Kwanza pengine nipende kukujulisha Dr. Nigula, huwa tunakuwa na mikutano mikubwa kila mwezi wa tatu, na mmoja kati ya makoordineta kwenye ile timu ya watu 10 wanaocoordinate hiyo mikutano anaitwa Zaituni, ni Muislamu wa swala tano, lakini yeye ndo ana deal na mambo yote ya protocol za wageni na anatokea Michigan. Ni Muislamu wa swala tano, lakini ana participate vizuri sana katika mambo yote ya dini ya kwetu ya Kikristo, lakini ana msimamo wake wa imani yake. Kwa hiyo tunashirikiana na watu kama hao, na katika shughuli nyingi za hapa Dallas za watu wa imani nyingine kama Waislamu ambao ni zetu, shughuli nyingi za kwa Dr. Nigula waliokunichagua kuwa Mtanzania ambaye ameleta mabadiliko makubwa kwenye jamii, na walionipigia kura walikuwa ni Waislamu, hawakuwa hata ni Wakristo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunafanya pamoja na yamekuwa ni kielelezo kizuri kwa jamii yetu ya Kitanzania.
Sasa kwa kuelekea katika kipindi chetu, najua muda nao una sio rafiki sana, na katika kumalizia kipindi hiki cha leo, huwa napenda sana kuwauliza watu ambao wanakuja kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha leo. Swali hili ninapenda kila mmoja wenu alijibu. Tuko katika uchaguzi mkuu wa Tanzania wa urais, ubunge na udiwani. Mchungaji Nasua, unafikiria marais waliopita au rais atakayechaguliwa Tanzania ni Mungu?
Hapana, rais aweza akawa Mungu na aweza akachukua nafasi ya Mungu.
isipokuwa tunaamini rais anawekwa na Mungu.
Je, dada Ana, unalitazama vipi suala hilo kwa marais waliopita, rais ambaye atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unafikiria rais ni Mungu?
Rais si Mungu. Rais ni mtumishi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa Mchungaji Nasua, unawaambia nini watazamaji wetu wa vipindi vyetu vya Swahili TV Online? Una ujumbe gani wa kuwapelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi kwa kumalizia?
Labda tu mimi ningewashauri wafuatiliaji wote wa programu hii wawahimize au wasambaze zile klipu ambazo zinaashiria amani kuliko uvunjifu wa amani. Kuna klipu nyingi sana zinasambazwa na tunajua watu ambao wako kwenye diaspora wana sehemu kubwa sana kwenye hilo. Kwa klipu ambayo haijengi mshikamano, inaleta utengano, labda mtu usishare kwa mtu yoyote hata kama imekuja kwenye simu yako. Na hiyo itakuwa ni sehemu nzuri ya kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa mzuri, unakuwa wa amani na mshikamano. Hilo ndio sisitizo langu kwa wasikilizaji wetu wote.
Sasa dada Ana, na wewe kwa kumalizia, tumeona au tumefuatilia sana katika uchaguzi wa Tanzania na tumemuona mgombea wa upande wa pili wa chama cha Chadema kabla hajaongea anamleta Mama Alice ambaye ni Mama Tundu Lissu akiongea. Unawaambia nini wakina mama Tanzania wote wa vyama vyote vya siasa na wasiokuwa na vyama vya siasa Tanzania?
Wakina mama ni msingi wa familia. Familia ni chanzo cha mambo yote. Kwa hiyo ukiwa na familia bora, utakuwa na jamii bora, utakuwa na taifa bora. Na taifa bora halitoki bila ya kutoka jasho na kuweka ile misingi ambayo ni sahihi, na we mwenyewe ukiwa ni mfano. Ukiona jambo ambalo si sahihi, kama mchungaji alivyosema, badala ya kuwa shemasi wa kutangaza mambo mabaya, kama mama, kama mke bora, jaribu kutafuta upande wa pili wa lile jambo. Na mambo ambayo yanatendeka ndani ya nyumba, sehemu ya nyumba yako, vile vile unavyoyafunika, jaribu kufunika mapungufu ya wale wanaotuongoza, ili taifa la kesho, vijana wanaokuja wapate kujua kwamba heshima kwa viongozi, heshima kwa wazazi, heshima kwenye zile nafasi, hata kama hufurahishwi na huyo mtu, kile cheo ni dhamana kubwa katika jamii, kwamba mtu anapokosea kuna njia ya kurekebisha, na njia kubwa ni upendo na heshima.
Asanteni sana kwa kuungana nasi katika kipindi chetu hichi cha leo. Tutawakaribisha tena kadri ya siku zinavyoenda ili muungane nasi tuje tujadili mada nyingine. Asanteni sana Pastor Nasua pamoja na Ana Ngoti, pamoja na katika studio zetu za Washington DC tunaye Abu Shatir ambaye ni mtengenezaji wa vipindi hivi, pamoja nami hapa kutoka Columbia, South Carolina. Asanteni sana kwa kuungana nasi Swahili Villa Online TV. Karibuni tena siku zijazo katika kipindi hiki. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana. Na Mungu
Asante.
Asante.
abariki.